Tumekubali wafuga nyuki wa Bukombe watumie pori la Kigosi, lakini kuna utaratibu tutauweka, kwa sababu ile sasa ni national park, si mmejua jamani? Kuna utaratibu mzuri usiokuwa na shaka tutauweka, na nimefurahi kuona kuna vikundi vingi vya ufugaji nyuki. Tutaweka utaratibu kupitia vikundi vyenu. Kila kikundi kitagawiwa eneo lake, itakuwa inafugia kwenye eneo hilo. Na wizara hii inawapenda. Kabla ya hili, Doto aliomba mashine ya kuchakata asali. Wizara hii tumejenga pale jengo ambalo tutaweka mashine ya kisasa ya kuchakata asali. Asali yenu inaenda kuwa asali bora kuliko asali yoyote Tanzania. Jengo hilo linajengwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mashine inaletwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Hivyo wizara hii haiwezi kuwajengea jengo iwaletee mashine afu iwazuie msifuge nyuki, tutakuwa wenda wazimu.
Na kwa vyovyote vile wananchi wa Bukombe mahusiano yao na hifadhi ni ya lazima, kwa sababu wakitoka hatua kadhaa wataingia kwenye hifadhi. Wewe umeleta mfumo mpya wa uongozi wa kueleweshana na kukumbushana. Ule mfumo wa kukamatana na kuchapana viboko kuanzia asubuhi hadi jioni kama alivyosema Maganga, wewe umeukomesha. Lakini mfumo huo kukomeshwa haimaanishi wananchi hawa sasa wavunje sheria, hapana.
Maelezo aliyoweza kutueleza hapa, tunashukuru sana, yamefarijisha sana mioyo yetu kwa sisi wafugaji wa nyuki ndani ya wilaya ya Bukombe.